Tunazo changamoto ndani. Changamoto ya kwanza ambayo tunayo ni mgogoro wa ardhi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mgogoro wa ardhi umekuwa ni mgogoro ambao umekuwa miaka mingi sana na kwa kweli haujawahi kutatuliwa, na kama nilivyokuwa na kubrief ofisini kwangu, nimefanya juhudi za kwenda kukutana na ofisi ya mkuu wa mkoa mpya pamoja na RAS. Tumezungumza kwa mapana, na baada ya hapo pia nimemwandikia Mheshimiwa Katibu Mkuu wa sekta ya uchukuzi kumwomba kwamba ile timu ya waziri mkuu ambayo ilikuwa imeundwa sasa ije KIA ili tuweze sasa tukaendelea pale tulipokuwa tumeacha katika kuhakikisha kwamba tunaweka alama za kudumu na kujua sasa msimamo wa serikali umekaaje kwenye suala hili.
KIA ni kiwanja cha siku nyingi sana, miaka ya 70. Kiwanja hiki kimekuwepo na watu wakiwepo na ardhi ikiwepo. Ugomvi wa uwanja, changamoto ya ardhi kati ya Kadiko na wananchi, ninaomba serikali ilitazame jambo hili kwa jicho la huruma. Leo kikweli, kama sheria itatumika ya umiliki wa ardhi kwa mahesabu waliowekewa, hali itakuwa mbaya sana na usalama hapa utakuwa hakuna. Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tukiendelea kulilea hili jambo, historia itakuja kutuhukumu, kwa sababu here there will be bloodshed one day.
Na mimi jambo hili nalifahamu, kulitolewa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatuwezi kutatua mgogoro tukiwa huko. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu alichoagiza ni kwamba aliunda timu, ile timu ije hapa. Hayo yote ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti tumezungumza pamoja na mambo ya kitaalamu, lakini pia na malengo yaliyokuwepo katika uwanja huu. Sasa kilichopo ni kwamba yale maagizo ya Waziri Mkuu yatatekelezwa, watu watakutana, watajadiliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama chama mtashirikishwa, tupate maoni ya pamoja, wala hakuna sababu ya kuweza kugombana. Lakini uwanja huu ni kwa maslahi mapana, sio kwa watu wa Kilimanjaro tuna hai, kwa Watanzania kwa ujumla wake. Huu ni uwanja wa kimataifa. Ingependeza yale malengo makubwa yasiathiriwe, lakini pia kama ulivyosema, busara na hekima, hao wote ni Watanzania. Uwanja ni kwa ajili ya Watanzania na wanaohitaji pia ni Watanzania. Tutajadili pamoja, baadaye tutaona maelekezo ya viongozi wakuu yanaamua nini. Kwa hiyo mwenyekiti, liache hili, tutalifanyia kazi. Cha muhimu ni kwamba hapa katikati kumekuwa na mabadiliko.